Yaani kwa sasa hivi alivyoleta changamoto huyu mama, yaani tunashukuru sana kwa fursa hii. Yaani mimi kipindi hicho biashara ilikuwa ngumu sana hapa, lakini mpaka leo nimemsomesha mtoto wangu amemaliza form 4, yaani kwa kutegemea mama lishe. Unaona? Fedha nikifanya biashara tunapata, tunauza supu, tunauza nini? Yaani sijui tuongee nini sijui. Dr. Samia Rais aendelee kuboresha hii bandari. Yaani tangu alipoachia hapo na bado azidi kuitanua hii bandari ili tuzidi kuwa na maendeleo zaidi hapa Mtwara. Unaona? Tuzidi kuendelea, tuzidi kupata mafanikio. Tuwasomeshe watoto wetu, tunapata fedha, tunakula, tunapata zingine, tukalima, tukawa tulio kwa na vibustani, tunawapa watu wanatulimia vibustani, wengine tunapeleka shambani huko. Yaani mama huyu sijui tumpe nini.
Mwanzo kipato kilikuwa tunasubiri msimu wa korosho. Kwa sisi hususan madereva bodaboda, hata kina mama ntilie walikuwa wanasubiri msimu wa korosho ukifika kidogo fursa zinakuwepo. Lakini baada ya kuja hizi gari za transit kuja kuchukulia mafuta Mtwara, kuna baadhi ya vitu vingi vimebadilika. Wanakuja wanalala katika mahoteli, wanakula chakula kwa mama ntilie, wanapanda pikipiki zetu. Kwa hiyo tunashukuru ujio wao.
Tumeshuhudia sasa hivi ongezeko la meli za makaa mawe, lakini na utoaji wa korosho. Tumekuwa tukipokea meli za makontena hapa, meli za bulk. Mwaka jana tumefanya meli za bulk nyingi sana. Kwa hiyo na bandari yetu imekuwa sikivu sana kiasi kwamba inaboresha miundombinu ambayo inafanya kazi masaa 24. Mifumo ambayo imeinvest ni rafiki kiasi kwamba meli inapoingia tu inaweza kuingia ikafanya ndani ya siku moja na ikaweza kuondoka. Ongezeko la gati limekuwa msaada kwetu sana kiasi kwamba wanaweza wakaingiza meli kubwa. Lakini pia ongezeko la mashine. Before tulikuwa tuna mashine moja Gottwald, lakini sasa hivi tuna SSG mbili. Hapa Mtwara hakuna foleni. Yaani tunaona hakuna jam kabisa. Na mfano mimi nina meli ambayo naitegemea, nategemea ikifika hapa itafunga on arrival. Kitu ambacho ndo manufaa zaidi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan waliona si vema bandari hii kuendelea kuwa bandari ya msimu, na hivyo wakaamua kuiongezea uwezo. Katika kuongezea uwezo wa kuhudumia shehena nyingi na kubwa zaidi, iliona ni vema kuongeza miundombinu ambayo ilikuwa ni pamoja na kuongeza gati jipya ambalo hili hapa tulipo hapa lenye ukubwa wa mita 300 na kina cha maji mita 13 ili tuweze kupokea meli kubwa ambazo zitakuwa zinapakua na kupakia shehena kubwa zaidi. Bandari yetu, baada ya viongozi wetu, mkurugenzi mkuu Mbossa pamoja na wenzake, waliona ni vema kabisa kwamba katika kuendelea kuipa uwezo bandari ya Mtwara ni pamoja na kutuletea baadhi ya meli na hasa za magari kama mnavyoweza kuona, ili tuweze kuongeza huduma kwa wateja wetu na kupanua uwezo wa bandari kuhudumia mizigo. Na mpaka sasa tumeshahudumia magari ambayo yanakwenda katika nchi zinazotuzunguka ikiwa ni Malawi, Mozambiki, Zambia, Zimbabwe, DRC Congo, Burundi na Rwanda. Kwa kifupi, tuipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa bandari yetu ya Mtwara ambayo ilikuwa ni bandari ya msimu na sasa ni bandari ya muda wote ikihudumia mizigo mbali mbali na kwa ufanisi na kwa viwango vya kimataifa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.